Yeah, okay.
Vuta pumzi, fanya meditation, yaani usiwe na pupa.
Oh, sawa. Ndio.
Ingia 2026 ukiwa umetuliza akili na nafsi.
Mm.
Sasa wewe ambaye unapita pale Dodoma na huna sehemu ya kwenda kupumzika na unajiuliza niende nikapumzika wapi?
Mm. Mm. Waambie wapi?
Basi kwa huduma ya malazi, chakula na mazingira mazuri kabisa utapata pale 5G Hotel.
Mm. Mm.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Uhali gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana katika kipindi chetu kizuri kabisa cha kutoka magazetini, na leo ni Disemba 31 ya mwaka 2025, ni siku ya mwisho kabisa.
Naam. Na tano. Yes.
Siku ya mwisho kabisa ya mwaka huu hapa wa 2025.
Ishirini na tano.
Mambo Damian?
Safi kabisa.
Happy birthday.
Thank you, happy birthday to you. Nikizaliwa mimi umezaliwa tu wewe.
Kumbe. Jamani.
Sasa wewe si partner hapa.
Tumezaliwa leo.
Hatari, hatari.
Sawa sawa. Unaendeleaje lakini?
Namshukuru Mungu niko poa.
Uko poa?
Yes, tunaomba Mungu azidi kutuzidishia blessing, opportunities, yeah, kitu kama hicho.
Sasa mimi nakwambia huu mwaka wako. Unajua wewe mwaka wako unavyoingia, sawa, ndio mwaka ambao na sisi pia kesho yake ambayo ndio kesho sasa tunaupokea pia mwaka mpya, na wewe pia unaupokea mwaka mpya.
Mm. Yes. Mwaka mpya.
Wewe umeweza kupokea kuanzia leo mwaka wako mpya.
Mm. Yes.
Sawa? Basi mimi nataka tu nikwambie kwamba huu mwaka wako unaenda kuwa mwaka wa neema na kibali.
Mhm. Amen. Napokea, napokea.
Asante.
Mm.
Kwa leo hapa studio tuna magazeti yafuatayo. Tuna Mwananchi, tuna Majira pamoja na gazeti la Uhuru.
Mhm.
Hapo vipi?
Nipashe, lakini nikishika gazeti jingine Habari Leo na gazeti la Mwanaspoti.
Karibu.
Asante sana.
Hapa nikianza na Mwananchi, tunaambiwa Chadema tutakuja hivi mwaka 2026.
Ndiyo. Mm.
Chadema hao ndio.
Ndiyo.
Anasema ahidi kusimamia siasa za kipekee zitakazojikita kwenye mchaka mchaka kuhamasisha wananchi kutafuta majibu ya masuala ya utawala bora.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini pia tunaambiwa Msando, kamera za CCTV zilivyong'olewa na waandamanaji.
Mm. Mm.
Tunaambiwa pia simulizi aliyopitia abiria wa SGR Dodoma.
Mhm.
Utaipata hapo kwenye kurasa namba 4.
Mm.
Ndio. ACT Wazalendo yapata fursa kupinga uteuzi viti maalum kwenye kurasa namba 3 hapo.
Mm.
Kwa kumalizia kwenye gazeti la Mwananchi tunaambiwa BOT yaeleza ugumu kudhibiti biashara holela ya fedha Tunduma kwenye kurasa namba 5. Karibu.
Asante sana, nimekamata gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe oli linasema ilivyokuwa 2025.
Sawa sawa.
Habari picha imeweka matukio mengi hapa. Kuna picha hapa nimeiona ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, waziri ambaye amemaliza muda wake. Yes, na aliyekuwa pia spika wa bunge yuko hapa. Picha nyingi hapa zimeelezea matukio yote makubwa yaliyo tokea 2025.
Ya mwaka 2025.
Msomi afukua kiini, migahawa kufa ndani ya mwaka mmoja. Msomi huyo afukua kiini, migahawa kufa ndani ya mwaka mmoja. Yaani kwa nini migahawa ndani ya mwaka mmoja inakufa? Sasa yeye ametoa vitu vyake hapa, lakini anasema yaya amejifungua juu ya paa, atupa kichanga. Polisi wamethibitisha hivyo. Habari picha imeonyesha hapa ukurasa wa 4, habari hii utaipata. Lakini anasema DJ na MC vigezo na masharti wawe wahitimu wa vyuo.
Wewe tuongozwe na wasomi.
Yes, tumefikiwa sasa. Ehe, tumefikiwa. Kwa kumalizia hapa, Mahakama Kuu yaipa ruksa ACT kupinga wabunge wa viti maalum.
Imetoa ruksa. Mimi nimemaliza kwenye gazeti hili la Nipashe. Kwako una nini?
Asante. Na gazeti la Majira hapa tunaambiwa serikali yazidi kutafsiri kwa vitendo maono ya Rais Samia.
Naam, naam. Ndio.
Dhamira yake kujenga uchumi wa viwanda, kuongeza thamani ya mazao na rasilimali, kuongeza mauzo ya nje, kukuza ushindani na kuzalisha ajira yazidi kutekelezwa.
Ndio.
Kwenye kurasa namba 4 hiyo.
Sawa.
Tunaambiwa TISEZA yasajili miradi 915 ya dola milioni 10 954.08. Kwenye kurasa namba 3 utaipata hiyo habari kwa kina zaidi. Lakini tunaambiwa TIB yaagizwa kuchagiza ukuaji maendeleo ya uchumi, utaipata kwenye kurasa namba 4. Atuhumiwa kutupa kichanga juu ya paa, ndio hiyo umetoka kusema hapo, na huku pia utaipata kwenye kurasa namba 4.
Ndio.
Tunaambiwa pia naibu waziri Mbibo anasema ubunifu katika kazi ni si anasa, ni tija.
Ndio.
Ubunifu sio anasa, ni tija.
Ubunifu ni sawa kabisa, ni sawa.
Ndiyo. Soko la Kariakoo kuwa na vyumba vya kunyonyeshea.
Bwana, hiyo kali hiyo.
Tutoe tu nje. Kurasa namba 3.
Kuwe na sehemu maalum. Sahihi, sahihi.
Kabisa kabisa, wameona mbali.
Ndio.
Trump waonya Hamas Iran baada ya mazungumzo ya Netanyahu.
Okay.
Utaipata hapo kwenye kurasa namba 19. Kwa kumalizia kwenye gazeti la Majira tunaambiwa naibu waziri Katambi na maelekezo muhimu kwa taasisi, kwenye kurasa namba 9.
Okay.
Karibu.
Habari Leo. Habari Leo anasema mambo yaiva, mji wa uwekezaji Bagamoyo.
Ndiyo.
Yes, Bagamoyo huko watu wanawekeza kweli kweli, hata ukipita njiani unaona viwanda tu. Ehe, sasa wanasema hivi, wawekezaji 6 wapewa ardhi ujenzi wa viwanda.
Sawa sawa.
Yes, 6. Lakini hapa anaongeza tena, anasema Tanzania yapanda mazingira bora, sio uwekezaji, ajira 161,678 zapatikana.
Okay.
Yes, ni idadi kubwa sana hiyo ya watu ambao watakwenda kunufaika na ajira hizo.
Safi sana. Ajira hizo.
Yes, wawili huru kesi ya kuporomoka gorofa Kariakoo. Yes, ukurasa wa 2 utaipata hiyo. Lakini anasema mvua ya somba bajaji. Bwana wewe. Wanne wanusurika kifo.
Okay.
Bwana, hapa katikati mvua zimepiga sana. Dodoma tumeona pia maafa. Yes, na mikoa mingine pia Mungu ameleta sasa mvua.
Sawa.
Ehe, lakini kwa kumaliza hapa Oli nasema vigogo watano matatani uuzaji ardhi ya malisho. Nimemaliza katika Habari Leo.
Asante.
Naam.
Gazeti la Uhuru tunaambiwa wachumi wataja faida 8 ujenzi reli ya Tazara.
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo, utaipata hapo kwenye kurasa namba 2. Mkandarasi aliyepewa kibano apewa masharti kwenye kurasa namba 3. Sakata maroli la mlaza boda RC wa Tanga. Kwenye kurasa namba 4 hapo. Wawili wafariki dunia kwa radi. Hiyo neema iliyokuja juzi.
I see.
Kwenye kurasa namba 4, maisha hayana extra time, timiza wajibu wako 2026. Kwenye kurasa namba 15 hapo usome kwa kina zaidi. Kwa kumalizia kwenye gazeti la Uhuru tunaambiwa ajira mpya chanzo watu kufurika NIDA. Watu wanaenda kuchukua huko namba za NIDA waambatanishe.
Yes, vitambulisho vyao. Sahihi.
Asante, karibu kwenye habari za michezo.
Gazeti la michezo. Kwanza kabla sijasoma hapa bwana, leo tuna furaha kweli kweli. Tumefuzu hatua ya 16 bora Taifa Stars kwa mara ya kwanza.
Mambo
Ni umeme tu. Mikeki inaliwa hapa, nyama zinaliwa hapa.
Tachoma nyama.
Yes. Kiungo gumzo asepa, Yanga ya saka mbadala wake. Bali picha imemuonyesha hapa huyu Boyeli huyu. Ehe, kiungo gumzo asepa, Yanga ya saka mbadala wake.
Mbadala wake.
Alafu kumewekwa hapa chapa hapa na timu hizi. Ehe, ligi ya mabingwa CAF Champions League ambayo itakwenda kurindima Januari hii hivi karibuni.
Yes, kati ya National Al Ahly na Yanga. Kwa hiyo watu wanajipanga. Ehe, watu wanajipanga. Habari nyingine nasema Yakubu kama Kamara, Simba yaingia mzigoni faster. Golikipa yule ameumia, huyo ameumia, kwa Simba anasaka golikipa mpya. Mechi za lawama, afu muonyesha hapa mechi za Mapinduzi. Ehe, ziko hapa, lakini habari nyingine ya kimataifa inasema Amorim atoa msimamo mpya Manchester United. Msimamo gani huyo? Ni kuhusu mwenendo mzima wa kikosi chake.
Sawa sawa.
Yes, lakini AFCON leo Jumatano. Ehe, Msumbiji anacheza na Cameroon saa 4 usiku katika ule uwanja wa Stade Adrar pale Morocco. Nimemaliza kwenye habari hizo za michezo, Oli.
Asante sana. Na leo tulikuwa tuna gazeti la Mwananchi, Majira, Uhuru.
Naam.
Hapo kwako?
Nipashe, Habari Leo, Mwana Sport.
Sawa sawa. Bana, neno la leo nataka tu nikwambie ndugu mtazamaji wetu wa Kemgongo TV kwamba calm.
Ndio.
Kukam.
Yes.
Tulia, Relax.
Tulia. Yeah, okay.
Vuta pumzi. Fanya meditation.
Oh, sawa. Ndio.
Yaani usiwe na pupa. Ingia 2026 ukiwa umetuliza akili na nafsi.
Sawa.
Ili mwaka unavyoanza uanze ukiwa umerefresh your mind vizuri kabisa.
Okay.
Yangu yalikuwa ni hayo tu, relax.
Mimi hiyo nimeichukua hiyo.
Yalikuwa ni hayo. Una jipya?
Jipya mimi bwana sina.
Hauna.
Yes, jipya sina. Wewe umeshamaliza hapo.
Nimemaliza.
Yes.
Sawa. Mpaka wakati mwingine tukutane 2026 mwakani. Ulikuwa nami Olivia Moses kwa siku ya leo Disemba 31 mwaka 2025. Pia tulikuwa tuna Bwana Damian, birthday boy, last born wa taifa. Last born wa Kemgongo TV.
Being a last born is a blessing.
Bila kusahau tulikuwa nyuma ya kamera pale tulikuwa na director Majani.
Majan.
Sasa wewe ambaye unapita pale Dodoma na huna sehemu ya kwenda kupumzika na unajiuliza Niende nikapumzika Basi kwa huduma ya malazi, chakula na mazingira mazuri kabisa utapata pale 5G Hotel.
Waambie. wapi?
Wako pale Dodoma. Kwa taarifa zaidi utawacheki hapo. Asante.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.